Ni jioni, lakini asubuhi tutakuwa na tukio la bodaboda tour. Hili ni tunabeba bodaboda tour. Hili ni tukio ambalo tutazunguka mji mzima wa Dar es Salaam tukiwa na bodaboda 10,000 ambazo zimebeba bendera ya Simba Sports Club, wamevaa jezi ama uniform maalum za Simba Sports Club na zimebeba ujumbe tunabeba, tunakizunguka katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Tumeshaanza mchakato wa kuorodhesha na kuwasiliana na viongozi wa bodaboda Dar es Salaam ili tuweze kufanikisha jambo hili. Tutaanzia makao makuu ya Simba Msimbazi, tutazunguka katika maeneo mbalimbali, tutakuja kutangaza ruti yake, lakini tutaanzia Msimbazi, tutapita barabara ya Uhuru, tutakwenda kupita barabara ya TOT, tutakunja mpaka Ubungo, tarudi Manzese, Manzese Kinondoni, Mwananyamala, Mwananyamala mpaka Uwanja Taifa, taingia Mbagala, tatokea Chanika, tunakuja kumaliza shughuli yetu hapo. Meguna. Hiyo ni tunabeba boda boda tour. Tunazunguka tu mji mzima, tunapiga zetu no linda, tunapiga zetu honi, tumewasha taa fulu, tunafanya vurugu mji mzima. Kwa hiyo wanangu wa Vishandu, wanangu wanaotaka kushiriki kwenye jambo hili, nyote mnakaribishwa. Tunafanya vurugu mji mzima, tunataka dunia nzima wajue kwamba Simba anacheza fainali ya CAF. Hiyo ni tarehe 22. Mavala wewe na boda boda njoo nayo. Tutazunguka nayo. Na kama kuna mtu anasema bana mimi nina boda boda wangu, naye njoo nayo boda boda wako. Yaani tunataka tuzunguke mji mzima. Wewe njoo nayo. Sisi tunadhaminiwa na Lake Energy. Hatuwezi kukosa mafuta ya kuwapa bodaboda 10,000. Tutazunguka nchi nzima hii. Lake Energy yuko pale. Tarehe 23 ndugu zanguni, tunafanya yote haya, lakini lazima tumkumbuke Mwenyezi Mungu. Hatuna ujanja sisi bila Mwenyezi Mungu. Na tarehe 23 itakuwa ni siku maalum ya sisi kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Na tunamkumbuka Mwenyezi Mungu kwa kufanyaje? Kwa kwenda kutoa misaada kwa watoto yatima. Tarehe 23 tutakwenda kutoa msaada kwenye vituo vya aina mbili, vituo ambavyo vinamilikiwa na taasisi tofauti za kidini. Kwa hiyo saa 5 tatoa kwenye kituo kimoja, na baadaye saa 2 na baadaye tutakwenda kutoa kwenye kituo kingine. Tutakuja kuwatangazia ni vituo gani ambavyo tutakwenda kutoa msaada kwa watoto ambao wana uhitaji maalum. Hiyo ni tarehe 25, na tayari tumeshaomba na kuwasiliana na wenzetu wa Mo Dewji Foundation kwa ajili ya kutupatia zawadi za kuwapelekea watoto. Na tunatoa zawadi hizi ili Mwenyezi Mungu atusikie kilio chetu na atujalie tuweze kuchukua ubingwa wa Afrika. Tarehe 24 itakuwa ni mazoezi ya mwisho na vitu vichache vichache vya kukamilisha mipango. Tarehe 25 ndio itakuwa siku ya kumtoa mwali. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kutimiza azma yetu ya kuchukua ubingwa. Tarehe 25 wenyewe sasa. Tarehe 25 kwanza, kila mwana Simba atakayekuja uwanjani tarehe 25, vazi letu rasmi siku hiyo ni jezi nyekundu ya Simba Sports Club. Haijalishi ni ya kimataifa ama ni ya ligi, tunachoangalia ni rangi ya jezi. Naomba, nasisitiza, nakumbusha, zote ni rangi zetu. Nyeupe ni rangi yetu, bluu ni rangi yetu. Lakini tarehe 25 tunataka wana Simba wote tuvae jezi nyekundu. Asitokee mwana Simba yoyote akavaa jezi ya rangi. Kama huna rangi nyekundu jezi, alafu una nyeupe ama bluu, basi vaa tisheti nyekundu, njoo Benjamin. Sisi tuko radhi. Usivae jezi ya Simba ili siku hiyo watu wote tuwe na rangi ya kufanana.
Tumeona wenzetu kwa mfano Al Ahly wakicheza mechi zao pale nyumbani. Al Ahly wana rangi ngapi? Wana rangi tatu kama sisi. Wana nyeupe, wana nyekundu na wana nyeusi. Lakini wakicheza mechi wanaoitaka watu wote wanavaa rangi hii, wanavaa rangi moja tu ambayo ni nyekundu. Kwa nini sisi tunaingia uwanjani tunakuwa kama ampisin, huku nyekundu huku nyeusi? Tuingie uwanjani wote tukiwa rangi moja, wote tumevaa jezi nyekundu. Na hili ningependa kuwakumbusha viongozi wote wa matawi, viongozi wote wa magrupu, viongozi wote wa Simba kuendelea kuwakumbusha na kuwahimiza wana Simba tuvae jezi nyekundu. Tukiingia uwanjani tarehe 25, upo mpango wa ushangiliaji ambao tunauandaa na utafanikiwa. Nisingependa kuutaja hivi sasa kwa sababu wachawi ni wengi, lakini huko mpango ambao tunauandaa tarehe 25 twende tukautekeleze pale uwanjani, na tutaanza kuufanyia mazoezi baada ya kurejea kutoka Morocco. Lakini wewe mwenyewe mwana Simba, ukiingia uwanjani usiingie kinyonge. Usiingie uwanjani kama umeingia maabara, yani kimya umetulia. Njoo uwanjani tayari ukifahamu mimi nakwenda kwenye vita ya makelele. Hii ni fainali. Toa sauti yako mpaka mwisho ili tushangilie Simba yetu. Nitakuja na huo mpango, tutaeleza kitu gani tunafanya, lakini ianze kuanzia sasa ya kwamba tarehe 25 tunakwenda kwenye vita ya kelele. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, mimi nimemaliza yale yote ambayo nilipanga kuwaeleza kwa siku ya leo. Labda kama kutakuwa kuna maswali, lakini niseme tu ya kwamba safari yetu itakuwa ni kesho na tutaondoka na watu wa makundi tofauti tofauti tukiongozwa na naibu waziri wa Wizara ya Habari Mheshimiwa Hamis Mwinjuma ambaye atatuongoza kwenye ndege mama, pamoja na viongozi wengine, viongozi wa dini tutakuwa nao kwenye safari yetu hii, viongozi wa serikali, viongozi wa TFF, wote tutakuwa nao kwenye safari hii pamoja na mashabiki kuelekea safari yetu ya kwenda Morocco. Jambo moja la mwisho na la msingi ningependa kuzungumza. Baada ya taarifa kutoka ya kwamba tumepewa ndege ya bure na serikali chini ya Rais Mama Samia, baadaye Simba Sports Club tukatoa na sisi utaratibu wetu ambapo kila ambaye anahitaji kusafiri anapaswa kulipa dola 1200 kwa ajili ya kuweza kusafiri kwenda Morocco. Wapo watu wanaohoji kama ndege ni ya bure, kwa nini mwatoze watu dola 1200? Maswali yao ni ya msingi sana na majibu ni kama ifuatavyo. Dola 1200 ambayo utaitoa haihusiani na nauli hata senti moja. Kila mtu atapanda ndege hiyo bure, lakini lazima atoe dola 1200. 1200 utakayoitoa sio nauli, ndege tumepewa bure. 1200 inakava vitu mbalimbali ambavyo sisi kama taasisi tumesema tuvifanyie kazi ili kuepusha aina yeyote ya usumbufu ambao utajitokeza tutakapofika kule Morocco. Ndugu zangu, tunakoenda ni mbali Morocco, ni kwa watu Morocco. Ni lazima sisi ambao tutakuwa responsible na Watanzania wote ambao watakwenda Morocco, lazima tujipange na kujidhatiti sawa sawa. Kwa mantiki hiyo basi, Simba tumeratibu zoezi zima la malazi kwa watu ambao watasafiri na timu kutoka Dar es Salaam kwenda Casablanca Morocco kwa muda wote wa siku 4. Hivyo basi dola 1200 utakayotoa inakwenda kukava sehemu ya kwanza ya malazi. Dola, na tunapozungumzia Casablanca sio Dar es Salaam ambako unaweza kupata hoteli ya 20,000. Tunapozungumzia Casablanca nazungumzia moja kati ya majiji expensive vibaya mno kuishi. Casablanca ukikaa hivi unaiona Spain ile pale, too close. Kwa hiyo maisha ni aghali mno Casablanca.
Na ndio maana tukasema wacha sisi tuchukue jukumu hilo la kuwatafutia malazi watu ambao tutasafiri nao. Lakini hela utakayotoa dola 1200 itakava mipango mizima ya usafiri kwa siku zote 4 utakazokuwepo pale Morocco. Hela utakayotoa itahusiana vile vile na bima ya afya ambayo unatakiwa ukate kabla ya kwenda Morocco. Yote hayo na mengine mengi ndiyo ambayo yamepelekea hiyo fedha kufika dola 1200. Kwa wewe ukisafiri hapa kufika Morocco unakuwa chini ya uangalizi wa Simba Sports Club kupitia dola 1200 ambayo umeitoa. Hatukutaka kusafiri na watu alafu tukafika kule tukaishi kama kumbi kumbi, kila mtu na mpango wake. Kule ni nyumbani kwa watu, lazima tuishi kwa mta, lazima tuishi in a systematic way. Na nyie wote ambao mtasafiri kule mnakuwa chini ya mamlaka na uangalizi wa Simba Sports Club. Sisi ndio tutakuwa responsible na answerable kwa kila jambo. Ndio maana tukasema tuliratibu vizuri hili ili isitokee changamoto ya aina yoyote. Yapo mambo ambayo yalitokea Afrika Kusini tusingependa kuyazungumza, tukasema huku ni mbali zaidi, isitokee ya kutokea. Kwa hiyo basi wale wote ambao wanahitaji kwenda, dola 1200 ni unquepecable things. Lipa twende Morocco ukafurahie Simba yako. Mpira gharama, na tunakwenda kwenye jiji la gharama, na ndege ni ya bure kabisa tumepewa, na wana Simba mnakaribishwa kwenye ndege hiyo, na mbuzi tutakuwa huru kusafiri nao. Nitaka mcheke tu ba, mimi nimemaliza. Ingiza abiria 272 kama siko sawa sawa. Tunasafiri na wachezaji 24. Technical staff 14, jumla 38. Kwa hiyo zinabaki siti kama 240 fulani hivi za watu wengine. Lengo letu ni kuondoka na ndege full. Mpaka sasa bado sijapata idadi kamili ya watu wangapi wanaosafiri. Maombi ndio yamekuja yanapokelewa hapo na tunakwenda ubalozini kwenda kufuatilia masuala ya visa. Of course kuna hiyo changamoto kidogo sababu muda umeisha na safari ni kesho. Nadhani idadi kamili tutaitoa kesho, leo siku kabla safari haijaanza, ya kwamba ndege imebeba abiria wangapi kwenda nao Morocco. Swali la pili, hali ya kikosi iko shwari na uzuri. Jana tumeiona timu ikicheza dhidi ya KMC, wachezaji wetu wote wako vizuri. Inspector Karaboue Chamou alikuwa na maumivu kidogo, lakini kwa mapumziko aliyopewa na hizi siku kabla ya kuelekea mechi yetu ya Berkane atakuwa ameshakaa sawa. Maana yake ni kwamba hakuna mchezaji ambaye atakosa mchezo huu. Hata Joshua Mutale naye anaendelea vizuri kabisa. Hii maana yake ni kwamba tuko tayari kuwakabili wapinzani wetu. Saikolojia iko ya namna mbili. Iko ambayo mtu anaanza nao yeye mwenyewe, alafu kuna saikolojia inayokuja from external. Kwa sasa wachezaji wetu wapo vizuri kisaikolojia kuanzia wao wenyewe, kwa sababu naturally mchezaji mpira yoyote akifika fainali saikolojia yake huwa inaongezeka na kuimarika maradufu, kwa sababu anajua na kwenda kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tuko vizuri kwenye upande huo, kwa sababu wachezaji wetu wenyewe wanaitaka fainali na wanataka ubingwa. Ameuliza pale muulizaji kwamba Simba na mashabiki wengi, kama itatokea Benjamin Mkapa itajaa mapema, tutakachokifanya ni kuandaa big screen katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, au kama kuna mtu atahitaji kuandaa big screen katika mtaa wake, sisi tutafanya kazi ya kumsupport kwa kumtangazia aweze kufanya hilo, lakini ni mpaka Benjamin Mkapa iwe imejaa. Ikijaa Benjamin Mkapa katika maeneo mbalimbali ya wazi, tutaandaa big screen, watu waende wakaiangalie Simba yao tarehe 25.
Asante sana.